Zai, mbona umekuwa mweusi shoga yangu?
Dada, afu angalia miguu meupe.
Miguu meupe, uso umekuwa mweusi. Kwa nini?
Husda dada.
Husda.
Toka nilivyoanza kung'aa mama, kila mtu mtaa mzima kwanza wanakuja. Mtu mara akushike shavu, mara akushike utosi.
Zai, umekuwa mweupe, Zai umekuwa mweupe.
Mimi mpaka naswali hivi na mara dunia nzima long'aa mie.
Walikuwa wanakushangaa.
Hey, wananishangaa.
Labda ukijua nongo hakuna mtu aliwahi kung'aa kama wewe.
Ya ndo mami nashangaa jamani. Mkiona mtu kang'aa mumuache. Yaani mtu aking'aa mpaka uje kumshika shavu jamani, hizi ndo uso umechunda sikufichi unadunda unakataa.
Krimu inakataa.
Kila nikijitahidi kupaka losheni uso gea unakataa. Kata kata.
Sasa mbona mwilini kumekubali?
Ndo nashangaa ni si ndo husda kuna vadera. Lakini uso toka waushike imekuwa mtihani.
Ah.
Uso kama una magamba, uso unawasha, uso mzito. Yaani hapa bila uso kwenda kufanywa dua hautong'age.
He, mpaka ufanywe
Mpaka zipo dua za uso, unasomewa dua, unachukua le maji unanawa uso.
Eh.
Tuache jamani usda. Mtu aking'aa mwacheni ang'ae.
Zai tena kiboko.
Mpaka uje kumshika mashavu, eh? Yaani huwezi kumsifia mtu. Na mtu akipendeza msimwambie umeng'aa unapaka losheni gani? Ambaye hivi mashallah Zai. Mambo ya kung'aa mikono miguu kama mijiwe mnashika zangu kwenye mashavu mnatia husda.
Eh, eh. Kwa sababu kwa mweusi kwa sababu ya husda.
Watu wengi kijiji kizima umeng'aa umeng'aa, ni sina taraha, uso umekuwa mbaya mpaka mahazi wangu kaambia Zai, huo uso ngedele. Uso kama unachoma choma unawasha kwa ajili ya husda.
He.
Watu wana husda gas kwambie mtu.
Usiniambie.
Kuna watu wana husda hadi mwili.